Hayati Dr. John Pombe Joseph Magufuli, Rais wa awamu ya tano wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, aliwahi kusema, haiwezekani maliasili yetu ikawa inapotea hovyo hovyo kwa sababu ya watu wachache wenye tamaa ya kupata utajiri wa haraka haraka haraka. Hawa sio rafiki wa nchi hii. Na azma hiyo hiyo ameirudia tena Mheshimiwa Mama Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Hatuwezi kuruhusu watu wenye tamaa kupata utajiri wa haraka haraka kwa kumaliza wanyamapori na kumaliza misitu. Kwa hiyo niwapongeze sana na nawaonea wivu kwamba mmepata wivu mzuri, lakini mmepata nafasi ya mafunzo, na waomba myatumie mafunzo haya kuimarisha utendaji kazi wenu, mkawashirikishe hiki mnachokipata wenzenu ambao hawakupata nafasi hii. Sio wachoyo. Ulichopewa na wewe fanya nini? Shirikisha wengine. Na katika hizi shughuli za mashtaka watasema wataalamu wako hapa. Huwezi kufanikiwa mashtaka kwa kukumbatia mafaili umeyafungia wewe. Ni lazima uunde timu, ushirikishe. Na sijui siku hizi, lakini zamani zile sijui, lakini mimi nakumbuka wakati ule mnaweza mkaandaa kesi kubwa. Alafu anapewa mtu ambaye hakuishirikisha, hakuishughulikia, na nyinyi mpo, anaanza kuibomoa. Mimi nadhani mkifanywa hivyo leo wengine wataugua. Mimi nakumbuka kabisa wakati tuko pale kuna kesi tumeandaa, ilikuwa ndio style. Anapewa mtu anakuja kuichana chana. Lengo lake sio kuwakatisha tamaa, lakini ku plug in the holes. Mnatoka hapo tena mnarudi. Nasema sasa huyu naye si mwenzetu, mbona ametugeuka? Hajawageuka. Si bado mko ndani mnajiandaa. Kwa hiyo kazi yake ni kuona nini kinaweza kikaulizwa na upande wa pili. Ndio hiyo inaitwa advocati diaboli. Lakini kubwa kuliko yote kwenu, zingatieni uadilifu, uaminifu na weledi. Uadilifu, uaminifu na weledi. Hizi kesi zina pesa nyingi sana. Na Waswahili wana msemo, penye udhia, penye udhia, penyeza rupia. Kwa mjue kabisa mnaposimamia mashauri hapa pana udhia, na wenye rupia wanataka kufanya nini? Kupenyeza rupia. Kwa nawaomba muwe waadilifu, muwe waaminifu, lakini pia muwe weledi katika kutumia matumizi mabaya ya taratibu za utoaji haki, na maslahi ya umma daima yapewe kipaumbele. Maslahi ya umma daima yapewe kipaumbele. Lakini pia mtunze heshima yenu, kwa Kiingereza integrity yenu, lakini pia mtunze integrity ya Ofisi ya Taifa ya Mashtaka, lakini pia mtunze integrity ya TANAPA, lakini pia mtunze integrity ya TAWA, lakini pia mtunze integrity ya TFS, lakini mwisho kabisa mtunze heshima ya Tanzania.